Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Ninatumai utakuwa unaendelea vizuri popote ulipo. Mimi naitwa Bernard Moses na pia nakusalimu popote ulipo katika jina la Yesu Kristo, na ningependa tushiriki wote kwa chakula hichi kidogo nilichokuletea. Ninatumai mtazamaji unayetazama video hii popote ulipo hautatoka vile ambavyo ulivyoingia kwenye channel hii. Kutakuwa na kitu kidogo ambacho utageni kwenye maisha yako. Ninakiita kidogo kwa sababu nakuwasilishia ujumbe huu, sijajua utaupokeaje katika fikra ama katika ubongo wako, lakini huenda kinaweza kikawa kitu kikubwa kitakachosaidia maisha yako. Ndugu mpendwa mtazamaji, leo nilipenda nizungumzie swala la uvivu kwa Wakristo zaidi. Hapa nalenga Wakristo, lakini pia wale ambao sio Wakristo mnaweza mkajifunza katika hili. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu Ukristo ni imani safi sana na thabiti na ni imani ya kweli. Na kama we ni msomi mzuri wa Biblia, Yesu Kristo alikuja ni kwa ajili ya kuokoa. Alipokuja kwa ajili ya kuokoa, hakuja kwa ajili ya kuokoa kimwili, hapana. Alikuja kwa ajili ya kuokoa kiroho, kwa sababu kimwili tungeweza hata kujipambania, tungeweza hata kupigana mapanga, tungeweza kufanya chochote. Kilichomtoa katika utukufu wake na kuja kama mwanadamu wa kawaida, na ule mwili ufanyike sadaka kwa ajili ya wanawe wote. Kilichomleta ni kuokoa roho. Mtu anapokufa anakwenda wapi? Ndo kilichomleta. Akuja ili sisi tuwe matajiri. Unajua, tunaposoma maandiko tukue attention katika kusoma kila jambo. Yesu akuja ili tumiliki mabilioni ya pesa. Kama ingalikuwa hivyo, kina Yohana wangalimiliki, kina Paulo wangalimiliki, kina Timotheo na wengine. Lakini lengo na kusudi la yeye kuja ilikuwa ni uzima wa milele katika roho. Nataka niwaambieni, hiyo ni ishara tosha tu kumtambua mtu wa kweli wa Mungu, na ishara tosha ya kumtambua mtu ambaye anafeki maisha ya kimungu. Nataka nikuambie jambo moja. Kwa nini nasema haya yote? Maisha yetu katika mwili hayatobadilika vile Mungu alivyozungumza mwanzo. Pale dhambi ilipoingia, Mungu ambaye tunayemwabudu sisi ni Alfa na Omega. Dhambi ilipoingia katika ulimwengu huu, Mungu alimwambia mwanadamu kwamba utakula kwa jasho. Hiyo kauli haikuwahi kubadilika, ya kula kwa jasho. Ukiangalia namna ambavyo Sulemani hata alipata fahari yake na akawa mtu tajiri, jasho lilikuwa linatiririka. Alikuwa anafanya kazi, alikuwa ana make plan kuzalisha fedha zake, na Mungu akaendelea kubariki kila alichokuwa akikifanya. Angalia namna ambavyo Daudi alivyoishi katika fahari yake, alipitia katika mapambano, jasho lile lile lilitiririka. Angalia Yusufu mpaka akaja kuwa mtu mkubwa katika nchi ya Misri, jasho lilitiririka, alipitia katika changamoto. Angalia Yakobo mpaka kufikia kuishi katika fahari yake, jasho lilitiririka. Ibrahimu naye akuwa maskini, alikuwa anatafuta, anafuga, analima, ndipo katika kufuga mifugo ikazaliana sana. Angalia namna ambavyo Mungu alimzidishia mifugo Yakobo pale alipokwenda kuoa. Manake ni kwamba unakuwa na kitu ndipo Mungu anakufanyeje? Anakuzidishia. Wakristo wengi tunalala kwenye maombi, tunapanda kwenye milima kwa ajili ya kumuomba Mungu afungue uchumi. Uchumi amekwisha kuufungua. Unapompokea Yesu Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uchumi unakuwa umeshafunguliwa. Usipopambana, hakuna chakula kitakachodondoka mbinguni. Sina maana kwamba hakuna manabii waliokula chakula kilichoandaliwa kutoka mbinguni. Eliya alikula chakula kutoka mbinguni akaletewa na malaika. Wana wa Israeli walipokuwa wakipasua jangwa, walikula chakula kutoka mbinguni bila wao hata kupika. Na kanuni ya Mungu bado ya kutoa jasho ikaendelea.
Ili muone kuwa kwamba Mungu hataki tuwe wazembe, anahitaji tuzingatie kanuni ya utafutaji na kusevu ama kutunza tunachokipata. Aliwaambia, aliwapa sharti wana wa Israeli, chakula kilichotoka mbinguni wasitupe, wakusanye makombo yale, wayakusanye, wayaweke sehemu. Manake ni nini? Anatufundisha tujue pia kuhifadhi. Angalia Yesu sasa, ambaye ndiye Mungu, alipowalisha wana wa Israeli akawaambia wakusanye. Alipowalisha maelfu tena ya chakula, akuzidisha chakula ambacho hakikuwepo, alizidisha chakula kilichokuwepo. Hiyo ni mifano ambayo tunapaswa kujifunza kwamba ili Mungu akubariki, onyesha unataka ubarikiwe katika nini. Kuchuuza mboga mboga hujui, unataka uwe mfanyabiashara mkubwa, unataka umiliki showroom ya magari, wakati hata tairi la baskeli haujui linauzwa wapi. Hivyo ni vitu ambavyo havipo. Imani za namna hiyo ni imani za uongo, za pokea hiki hautapokea bila kazi. Ifike mahali Wakristo mjue kwamba tunahitaji kazi. Paulo alikuwa anafanya kazi, na kupitia kazi yake anashuhudia kwamba waliwalisha watu kupitia kazi ya mikono aliyokuwa akifanya. Sasa kama Paulo ambaye alikuwa anaisikia sauti ya Mungu, alikuwa anapata maono, ananena kwa lugha, inakuwaje wewe ushindwe kufanya kazi? Na hii haina maana kwamba kila kazi tutakayoifanya itakubali. Hii haina maana kwamba manabii na mitume kila walichokuwa nakifanya kilishika. Kuna vingine havikushika kabisa, kwa sababu havikuwepo kwenye kusudi. Vile ambavyo vilikuwepo kwenye kusudi ya kufanikiwa, walifanikiwa. Tuhakikishe tunafanya kazi wa Kristo. Tusidanganywe na imani za kupokea pokea. Utapokea nini ambacho hukukiagiza? Hata mtu mwenyewe kupokea kitu kutoka China anakuwa ametuma fedha, ndipo anakuletea mizigo yako. Sasa wewe ukutuma fedha utapokea nini? Na nakwambia, panda katika udongo ambao utazalisha, usipande katika udongo ambao utanyonya. Kuna manabii ambao kazi yao ni kukuambia panda, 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 ikiwa wewe hawakufundishi namna gani ya wewe kupanda ili uvune. Kupanda, panda katika biashara yako. Ukiwa unamwamini Mungu na kumtanguliza, utavuna. Unamwambia Baba, mimi nina kidogo changu hichi, sasa nawekeza kwenye mtumba. Wewe umesema nifanye kazi na asiyefanya kazi asile. Nafanya kazi zangu, nawekeza kwenye mtumba, nibariki. Nitatafuta kadri niwezavyo. Chuma ulete isipokonye, itakuwa vitu vya aibu sana. Chuma ulete aguse kwenye hazina yangu ikiwa wewe hupo. Mbona ulimlinda Ayubu? Mwambie Mungu, mbona ulimlinda Ayubu na mali zake zote? Ulimlinda. Basi nataka katika hichi ninachokiwekeza kizaliane ili nikutolee. Ulisema yoyote atakayewapa maskini wasiokuwa na nguo, akawapa nguo, amekuvesha wewe. Akawapa waliokosa chakula, amekupa wewe. Sasa Baba, ninapanda ili nikakulishe, nikakuveshe, nikakupe mahitaji yako sahihi. Ndiyo Mungu tunapaswa kuongea naye hivyo. Mifumo hii ambayo ninayokuambia kwa ajili ya kutafuta. Bwana asifiwe. Tuendelee kupiga vita vizuri katika kiimani. Mambo ya kiimani ni mambo ya kiimani. Manake ni kwamba yapo ambayo yanabaki kuwa special katika roho na yapo ambayo yanabaki kuwa special katika mwili. Ndiyo maana Injili lazima tutakwenda kuitangaza. Tunaitangaza tukiwa katika mwili, lakini matarajio yetu ni kupata katika roho. Bwana asifiwe katika hayo. Hivyo ndugu zanguni, tusidanganywe na maneno ya hapa na pale. Tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii. Kama una ndoto ya kufanya kitu fulani, anza kwa udogo uliokuwa nao. Sitajua ni udogo gani uliokuwa nao, lakini anza na upigane vizuri vita vyako. Hakika Yesu Kristo atakuonekania. Kama una ndoto ya kwenda Ulaya, anza kutafuta processes za kwenda Ulaya zipoje. Jitoe, tafuta matoleo yanayohitaji ili uende Ulaya. Anza kutafuta hata kwa udogo. Mungu naye atasema kiukweli huyu ana nia. Si kana kwamba hazijui nia zetu. Anapenda tuonyeshe asili ya vile alivyotuumba. Anapenda tuishi katika lile kusudi lake, na tunaishi katika kusudi. Hivyo ndugu zanguni, nimezungumza haya kwa sababu nilikusudiwa Kuyasema. Kwa hiyo ninayazungumza katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo ubarikiwe na utukufu wake ukawe juu yako, akaendelee kufumbua macho yako, akuepushe na wezi wanaowaza kuishi kupitia mfuko wako, basi mfuko wako ukaishi katika ulinzi wa Yesu Kristo. Amen.